Penzi la Mfungwa sehemu ya pili. Mwili moshi mzito ulioambatana na kiwewe cha aina yake ulipaa angani kwa kasi ya hali ya juu, ikiwa muda huo kijana Zabuloni naye akizidi kuzipiga hatua kurudi nyumbani hata asijue kile kinachoendelea. Nyumba ilizidi kuwa moto. Punde Zabuloni akastuka kuona moshi mkali mweusi ukitanda angani. Hofu zaidi ikamjaa baada kugundua moshi ule ukitokea nyumbani kwao. Upesi akatimua mbio ili ajue kile kinachoendelea. Alipofika hakuamini kile alichokiona. Alipigwa na butwaa baada kukuta moto ukiishia huku fito zilizoungua nazo zikidondoka chini. Alipagawa, alipaza sauti kumuita mama yake na baba yake, lakini harufu ya miili ya wazazi wake iliyoungua ilimfanya Zabuloni kuamini kuwa mama yake kaungulia ndani, kwani alijua fika kwa hali aliyokuwa nayo mama yake kamwe asingeweza kujinasua kwenye moto huo. Alilia kwa uchungu, akajiuliza wapi aliko baba yake. Wakati anajiuliza swali hilo, miguu yake ilionyesha kukosa nguvu. Usongo wa mawazo wa kifo hicho cha mama yake ulimfanya apoteze fahamu bila kutambua kuwa si mama yake tu aliyefariki bali na baba yake pia. Wakati tukio hilo la Zabuloni kupoteza fahamu linatokea, ghafla alionekana mzee Maboso akitokea shamba. Mzee huyo ni jirani wa marehemu mzee Mwana Malindi. Alistuka na kile alichokiona. Maboso akastaajabu sana kuona nyumba ya mzee mwenzake ikiwa imeteketea kwa moto, lakini pia akapigwa na bumbuazi baada kusikia harufu ya kuungua kwa mwili. Haraka sana akatoa jembe na panga chini, akasogea jirani zaidi ili aangalie kama kaona mtu, hasa hasa mama yake Zabuloni ambaye alifahamu fika mama huyo hajiwezi. Lakini kabla hajasogea zaidi akamuona Zabuloni chini akiwa amepoteza fahamu. Hili ni zaidi ya balaa ndani ya nafsi yake, akajisemea sababu na kusitisha safari yake ya kwenda kujua kama kuna mtu kapona kwenye ajali hiyo ya moto. Zabuloni, Zabuloni, amka Zabuloni, kwani kuna nini kimetokea? Huku akimtikisa Zabuloni, mzee huyo alipaza sauti kusema maneno hayo, lakini muda huo huo akagundua kuwa Zabuloni amepoteza fahamu. Hakika Maboso akazidi kuchachawa, kijasho chembamba kikiuvakaa mwili wake, akashusha pumzi ndefu wakati huo akaendelea kuzipiga hatua za pole pole mpaka mahali ilipoteketea nyumba. Akasikitika sana baada kuona mwili wa mama Zabuloni ukiwa umeungua. Alipotazama upande wa pili akauona mwili wa mzee Mwana Malindi nao ukiwa hivyo hivyo umeteketea. Akasihisi mwili kusisimka, ni kama wazimu ulitaka kumuandama baada kushuhudia vifo hivyo vibaya vilivyowapata jirani zake. Huku akiwa haamini kile kilichotokea, akatazama kulia na kushoto. Ghafla akapata wazo, akatimua mbio za kizee kuelekea kwa mwenyekiti wa kijiji kutoa taarifa juu ya maafa hayo. Alipofika hakumkuta mwenyekiti, ila alimkuta mkewe, naye alikuwa akijiandaa kwenda kisimani. Mkewe mwenyekiti alipomuona mzee Maboso akimjia hima hima, alisimama kwa mshangao akamuuliza, "Vipi, kwema huko?" "Hapana, sio kwema, si wema," alijibu mzee Maboso huku akihema haraka haraka. Ina maana jina la mwanangu hulijui mpaka unitaje jina langu? Hebu tena kauli yako halafu ueleze kinachokusibu. Sawa, samahani sana. Yote kwa yote, mwenyekiti, nimemkuta. Hapana, kaenda kukagua mashamba yake, ila muda sio mrefu atarudi. Si unajua leo kuna kikao? Kulikoni, mzee Maboso? La, hili ni balaa, asikwambie mtu. Mzee Mwana Malindi na mkewe wamefariki kwa ajali ya moto. Mungu wangu we, imekuwaje sasa jamani? Mke wa mwenyekiti aliuliza huku akisikitika. Mzee Maboso akaishusha pumzi yake kisha akajibu, "Duhu, we acha tu, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Zabuloni naye amepoteza fahamu, yani hata sijui ni kitu gani kimepita kwenye familia ile. Sawa, acha mimi nikamwambie mjumbe apite kwenye ya msiba," aliongeza kusema mzee Maboso, na mara moja akaelekea kwa mjumbe kumpa taarifa. Alimkuta mjumbe akitengeneza baiskeli yake. Baada ya salamu akamueleza kila kitu kilichojiri kijijini hivyo punde. Mjumbe alimtazama mzee Maboso kwa jicho la husuda kisha akasema, "Kwa hiyo nikishatoa taarifa wewe utafaidika nini? Una maana gani sasa? Mbona sikuelewi?"
Kisu tu na maneno hayo makali aliyoyasema mjumbe, mzee Mabozo alimuuliza. Lakini mjumbe hakujibu zaidi, aliacha zoezi lake la kutengeneza baiskeli akaingia ndani. Punde akatoka na mbiu mkononi mwake, akaitupa mbele ya mzee Mabozo kisha akasema, mbiu hiyo hakutangaza mwenyewe. Toka zamani mimi na mzee Mwana Malindi ni maadui, kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu mimi, kwani hata nikitoa taarifa ataona afe tu, hana faida yoyote hapa kijijini. Wamekufa manani yeye mjumbe aliongeza kusema. Aliongea kwa hasira. Punde akaendelea na kazi yake ya kutengeneza baiskeli hata asijali msiba huo mzito. Mzee Mabozo akaona hakuna haja ya kuendeleza, akaondoka zake. Ila kabla hajafika mbali, mara ghafla nyumbani kwa mjumbe akaja mzee Funga Funga. Mzee huyo akacheka sana kisha akasema, mzee mwenzangu, wewe ni mwanaume na una msimamo wa kiume. Kwa nini bwana? Alihoji mjumbe. Kukataa kupiga mbiu hapo uko sawa kabisa. Mwana Malindi hafai abadani, alijibu Funga Funga. Maneno hayo aliyaongea kwa furaha kubwa sana. Mjumbe akafurahi sana kupata ujiko kwa mzee Funga Funga na wala asijue kwamba Funga Funga ndio mhusika mkuu wa tukio la mauaji ya mzee Mwana Malindi pamoja na mkewe. Kikao cha viongozi wa kijiji ulifanyika siku hiyo. Waliopata taarifa ya msiba huo walifika na ambao hawakupata hawakufika. Mazishi yalifanywa na wanakijiji wachache sana siku hiyo. Hakuna aliyekuwa na taarifa halisi kuhusu msiba huo, lakini pia mjumbe wala mwenyekiti hawakufika msibani. Jambo hilo lilimuumiza sana mzee Mabozo, akajiaminisha kuwa huenda vifo hivyo ukawepo mkono wa mtu. Wakati mzee Mabozo akiwaza suala hilo, upande wa Zaburo naye aliamini kama vile ambavyo mzee Mabozo alivyokuwa akiamini. Baada ya msiba, mzee Mabozo akamtaka Zaburo aishi nyumbani kwake. Lilikuwa pigo baya sana katika maisha yake. Jambo hilo liliweza kumfanya asitishe zoezi la kuendelea kuiba, kwani aliyekuwa akimfanya aibe ameshapoteza maisha. Lakini licha ya kuamua kuacha zoezi hilo, ndani ya moyo wake kuna kitu alivamia kukifanya mbadala. Roho ilimuuma sana, aliona hatolizika endapo kama kitu hicho hatokitekeleza. Wazazi wangu wamekufa kikatili sana, hivyo nitahakikisha kila siku iendayo kwa Mungu nyumba moja inateketea kwa moto mpaka kijiji chote kiwe jangwa. Aliweka nadhiri kijana. Maneno hayo alijisemea kwa uchungu ndani ya nafsi, chozi halikusita kutiririka kunako mboni za macho yake. Akaona uamuzi wa kuchoma nyumba kila siku iendayo kwa Mungu ni uamuzi mzuri na sahihi pia. Uamuzi huo hakutaka kuufanya pasipo kumshirikisha mzee Mabozo ambaye upande wake alimchukulia kama ndugu. Mzee huyo naye aliposikia nadhiri hiyo akamsifu sana kwa kuamua kuchukua uamuzi wa kiume. Akaachia tabasamu bashasha kisha akasema, safi Zabuloni, uko sahihi. Samaki mmoja akioza, wote wameoza. Ukweli nina mashaka na uongozi wa juu kwenye kijiji hiki, hususani juu ya suala hili la kuwaua kwa wazazi wako. Mimi niko nyuma yako kijana wangu. Kesho nitakupa mzizi utautafuna. Ni dawa ambayo itakufanya upotee katika mazingira yoyote pindi utakaponuia maneno ambayo nitakwambia hapo kesho. Natamani lengo lako litatimia Zabuloni. Na hakika moyoni yote inageuka jangwa. Zaburo akatabasamu, tabasamu ambalo lilionekana usoni mwake kupitia mwanga hafifu wa korogo. Baada tabasamu hilo akajibu, nitakushukuru sana mzee wangu, na mimi sitakuangusha, nitachoma nyumba moja baada ya nyingine usiku usiojulikana. Vile vile mtu yeyote yule atakayejaribu kunifuatilia, kichwa chake kitakuwa halali yangu. Naam Zabuloni, jasiri haogopi. Aliunga mkono mzee Mabozo kisha akamtaka Zabuloni atie unga kwenye maji waliyoinujika jikoni, wasogote ugali wale ili kesho wagange yajayo. Itaendelea. Upele umepata mkunaji. Balaa linataraji kuzuka.